You were watching DilungaTV.
Juhudi na nia huleta mafanikio. Haikuwa kazi rahisi hata kidogo mpaka Ibrahim Bacca kufika hapo alipofika. Hakika amepambana na ameonyesha uwezo wake katika kulisakata kabumbu la mpira wa miguu akiwa katika mechi za ndani na nje ya Tanzania. Hakika Young Africans wanapaswa kujivunia kwa hilo. Kumbe Young Africans wana mlinzi mkali, tena mlinzi ambaye amebobea katika nyanja zote, nyanja za kulinda goli ili Djigui Diarra awe huru katika kudaka mishale yake. Pia ni mlinzi maridadi aliyebobea katika kulinda mipaka ya bahari dhidi ya magendo, uvuvi na vitendo vingine vya kihalifu. Je, ulikuwa unajua kuwa Ibrahim Bacca ni askari, tena askari shupavu anayetumikia kikosi maalum cha kuzuia magendo huko Zanzibar, KMKM? Kama ulikuwa hujui, basi leo na kujuza. Habari njema kwa Ibrahim Bacca ni kwamba kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar KMKM kimempandisha cheo nyota wa timu ya Yanga Sport Club Ibrahim Hamadi Bacca kutoka katika cheo cha Copro na kupewa cheo cha sajenti, na hii ni kutokana na kuonesha kiwango bora kwenye mchezo wa soka la kulipwa hapa Tanzania. Alisikika Sajent Ibrahim Bacca akisema, sina budi kukishukuru kikosi changu kwa kuweza kunisapoti kwa kila hatua. Nitaendelea kuipambania nchi yangu. Wahenga wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, kumbe hata wazazi wake nao pia ni maaskari. Kikosi hiki cha KMKM ambacho kilimwachia Ibrahim Bacca kuitumikia timu ya Yanga ni kikosi cha ulinzi cha Zanzibar ambacho kina jukumu la kulinda mipaka ya bahari dhidi ya magendo, uvuvi haramu na vitendo vingine vya kihalifu. Pia KMKM husaidia katika operesheni za uokoaji baharini na usalama wa majini. Hongera sana Ibrahim Hamadi Bacca. Hakika Watanzania tunakupenda na tunakutakia kila laheri katika ufanisi mzuri wa kazi zako. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Suleiman Dilunga. Kama umeipenda simulizi hii inayomhusu nyota wa timu ya taifa na timu ya Yanga Sport Club Ibrahim Hamadi Bacca, basi usisahau kunifollow Instagram, Facebook na TikTok kwa jina la Suleiman Dilunga _TZ, na pia subscribe YouTube channel yangu ya Suleiman Dilunga. Ubarikiwe sana.
Only on DilungaTV.